Peleko ile, lakini inakuwa ni goal kick, imepigwa ndefu mno. Beki mmoja wakati wa Dodoma Jiji ambaye anacheza pacha na Joash Onyango Sheng. Ili Bahati Kipagwile imekubali, anaingiza cross. Kipagwile anacheza heda kule, lakini imekuwa ni goal kick. Tumbukizo mpira ule, lakini Sereli alikwenda kucheza heda ambayo haikuwa na hatari kwa JKT Tanzania. Kipagwile ameona pa kuiweka, ni nafasi kwa Dodoma Jiji. Sereli iko ndani ya box, ilikuwa ni fair challenge. Mwamuzi kama hakuwepo vile, naambia endeleeni kucheza, kwenda kung'ang'ania. Na hili ndio tukio ambalo aliinua mikono yake, ilikuwa ni mwili, mgusano wa mwili ulikuwepo, lakini mikono yake ilikuwa juu. Idi Bahati Kipagwile, na kadi ya njano inatoka katika mchezo huu, ikiwa ni kadi ya njano ya kwanza ambayo anapewa ni Salum Kamis Salum. Angefanyeje hapo? Kulikuwa na dalili zote. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa CCM Jamhuri Dodoma, mchezo wa ligi kuu NBC, mchezo ambao unawakutanisha Dodoma Jiji wenyeji katika mchezo huu dhidi ya JKT Tanzania. Alain Katembua Ngeleka hajaruhusu bao. Mwamuzi kitu pekee alichokifanya ni kugawa kadi ya njano. Wakiwa ugenini wakashinda 2-1 mchezo wa pili wakiwa hapa katika uwanja wa nyumbani. Leo itakuwa vipi? Ni Hamisi Mcha na Jabir Anwar ndo alifunga mabao mchezo wa mwisho kushinda hapa Dodoma Jiji dhidi ya JKT Tanzania. Karibu sana pote pale ulipo, wako kwenye umiliki Dodoma Jiji. Nini kitatokea? Penyezwa pasi ile, Sereri anakataa Yakubu Suleiman Ali, lakini kibendera kilikuwa juu tayari kuashiria kwamba kulikuwa na offside. Yes, Zidane Ali Sereri alijenga kibanda, lakini jitihada za Yakub Suleiman Ali zimewahakikishia usalama hapa. Mpira kwenye umiliki wa Dodoma Jiji, lakini wanaochukua JKT Tanzania. Said Hamis Juma Ndemla amechezewa vibaya na mbele ya mwamuzi. Aliyecheza hivyo ni Eba Emotan Kretus ambaye naye amepata maumivu pia, nyota kimataifa kutoka Nigeria, mchezaji wa zamani wa Rivers United ya Abia Warriors. Bakari Mohamed Bakari Mohamed alijaribu kukunjua mwili wake, lakini vitu havikai baba, vitu havikai. Alifanikiwa hata hivyo, ni ubora tu wa golikipa Alain Katembua Ngeleka. Ni aina ya mashambulizi ambayo kama kipa ukiwa mwepesi mepesi ni rahisi sana kupotea boya. Mhilu anaitumbukiza ndani ya box, cheza heda ile, bado nafasi kwa oh, inagonga mwamba. Hey. Mohamed Bakari Mohamed. Hassan Saledi Lunga amepigwa buti na kadi ya njano inatoka katika tukio hili. Kadi ya njano ya tatu katika mchezo na inaenda kwa Disan Galiwango. Dodoma Jiji ana flow, Kipagwile anaingiza cross, Lusajo anaingoja, lakini bado nafasi. Emotan Cletus anakamatwa, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Yakubu Suleiman Ali alishindwa kudaka mpira akachagua kumdaka Emotan Cletus Eba, na yuko chini Emotan Cletus Eba. Hivi ndivyo shambulizi lilifanyika, aliutema akawa anataka wahi kwenda kuclear tena, akiamini kwamba lango lake halina mtu, lakini kuna walinzi kadhaa walikuwepo pale kwa ajili ya kukava lile eneo, walinzi watatu, mmoja akiwa amesimama na mchezaji na wengine wakiwa free kwa ajili ya kuzuia mpira huu, lakini golikipa akachagua kucheza na Emotan Cletus Eba akishajua mpira umenishinda. Ikawa ni furaha na heri kwa Ngeleka Alain Katembwa, aliwahi kucheza Dodoma FC. Lusajo wanapunga mikono ya shangwe.
Wakishirikiana kwa pamoja kushangilia kile ambacho amekipata katika pigo la penalty ile alikuwa amepiga Francois Heritier. Tatizo lilianzia hapa, akakubali ipigwe na Heritier, hakupiga Lusajo, ile alipiga Lulihosh. Penyezwa pasi ile, Lusajo anapambana kwa kisha anapata Lusajo. Ndemla alicheza Simba zamani, Mateo Yanga. Ndemla kamata mpira ule, Ngeleka Line Katembua. Na dakika mbili zipo kati ya tatu zilizoongezwa za nyongeza, ikielekea ya tatu. Benchi la Dodoma Jiji ilipigwa free kick nzuri mno, lakini yes, alama tatu zinabaki Dodoma. Wanajihakikishia kuwa katika nafasi ya saba Dodoma Jiji wakipata ushindi dhidi ya JKT Tanzania. Wameendeleza ubabe, unakuwa ni mchezo mwingine tena, anapoteza. Itakuwaje kwa mchezo wa marejeano? Huyu hapa Lulihosh Francois Heritier ndiye ambaye alikwamisha mkwaju wa penalty. Dakika 90 timilifu ulikuwa nami Gwa Lugano Mwaka Lobo. Dodoma Jiji 1, JKT Tanzania 0.